Nilisema wakati tunaomba kula, jukumu langu la msingi itakuwa ni kuwaunganisha wana Mbeya kwa ajili ya maendeleo ya wana Mbeya, bila kujali huyu mtu yuko ana itikadi gani. Ninachotaka mimi ni maendeleo ya wana Mbeya. Sasa hapa nataka nimtambulishe kwenu mtu nguli kabisa, bingwa kutoka kipande cha mkoa wa Mbeya, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya, ndugu yangu Mwambigije, karibu. Karibu bwana, nataka usalimie kidogo.
Asante mwenyekiti. Mugonielele. Ndugu zangu, nimeguswa sana na jambo lenu. Nilikuwa hapo naangalia mpira, lakini Wanyakyusa wana identity ya kwao. Niliposikia wimbo ukiimba Mkokoma Karuru, hakuna kilichonifunga kwenye kiti pale zaidi ya kuutoa mguu wangu kutafuta Wanyakyusa ndugu zangu hapa. Kwa hiyo kumbe kuna event nzuri sana, nilijaribu kuiona kwenye mitandao mbalimbali, lakini kumbe lile ambalo nilisoma limekuwa kweli. Nikaona sina sababu ya kupoteza muda kukaa Dar es Salaam bila kusogea kwa ndugu zangu Mwembaganiefi. Nimesikiliza speech ya hotuba ya mwenyekiti, mgeni rasmi. Kusema kweli, Mwamba, mimi nakushukuru na popote na naingia bila kujali itikadi ya chama changu. Juzi nilikuwa Moshi, tulikuwa Vunjo kuzika mama yake Halima Mdee, lakini alipokuja dada yangu Tulia Ackson, nilivyomuona sikujali ulinzi, nikapenyeza namna hii, akanilaki kama mwanakondoo. Nikasema wewe Mungu wangu uganie fiji. Na sisi tunajivunia umekuwa rais wa mabunge duniani. Tunga ja balema tu Wanyakyusa tupende cha kwetu.
Amen.
Hivi vyama ni game tu, lakini uhalisia lazima tutangulize mbele. Wanyakyusa mmehesabika, mwifungulieni vikute hata katika wanafunzi wa Yesu 12 alikuwepo Mnyakyusa mmoja jina lake Filipo. Uzazi wa Mungu uliwakumbuka ninyi tangu ya anza kwa Mungu agomoka kunyuma abajanga mumawanyise umwe. Tumepata kichwa kingine. Kusema kweli, Patrick anayoyafanya Mbeya mpaka mimi mwenyewe natetemeka. Ni mtu wa jamii, hakuna kitu kinachofanyika Mbeya kikubwa wasimwalike Mwalunenge au mgeni. Ameenda kulipa kanisa liliomba ajenge Harambee, amepeleka mabati ya milioni 30. Milioni 30. Amejenga kwao Iringa nyumba za wakazi, yani wale ambao ni poverty, zaidi ya nyumba 20 nimeziona kwa macho yangu, na kuchimba maji mlimani amesambaza kijiji chote. Lakini si hicho tu, alienda kulipia wagonjwa alipoenda rufaa walioshindwa kufanya operation za migongo, kaagiza madaktari bingwa kutoka Moi, madaktari 7 na manesi 2, jumla 9 ambao ni madaktari bingwa. Amelipa zaidi ya milioni 25 kuwalipa madaktari na operation milioni 15. Sio mbunge wala waziri, ila ni mzalendo. Tuna Wanyakyusa wengi wenye fedha na uwezo, lakini kadri wanapokuwa nacho ndio wanakuwa na matingo zaidi. Lakini huyu kiumbe ni wa tofauti, na mimi kama ni kiongozi sitajali uchadema wangu, nitaungana na mawazo haya anayoyazungumza Patrick. Mwenyekiti, niko nyuma yako mwenyekiti, na kuheshimu sana. Asante. Mungu akubariki.
Asante sana. Piga kelele kwa Mwambigije.
Amen.